Who TV pamoja na wewe.
Kuna msemo unaosemwa na wahenga ya kuwa mgaga na ukwa hali wali mkavu. Msemo huu unaweza kuwa na maana gani kwako? Basi ukitaka kujua maana ya msemo huu, kaa kitako niweza kukueleza yale yote yaliyoweza kujiri kwenye safari hii. Ilikuwa ni safari ya masaa yasiyopungua 3 kutokea makao makuu ya Who Production mpaka kufika kwa mwenyeji wao Bi Rose Chenga huku Tegeta Wazoini. Kutana na watu wa Tegeta na sifa ya watu wa huku ni watu wanaoishi katika maisha ya uhalisia, nikimaanisha hali halisi huku ndo nyumbani kwake. Ulisi bora wa mzazi kwa mtoto ni elimu. Ndio maana katika familia hii elimu ndo kitu tegemezi. Ndoto yao kubwa ni kusoma kwa bidii na kuweza kuwa watu mashuhuri katika nchi yenye amani na upendo. Na pale ifikapo asubuhi, ratiba ni ile ile, watoto kujiandaa kuelekea shuleni kwa ajili ya kuweza kutengeneza maisha yao ya kesho. Hii ni ratiba ya kila siku ya maisha ya Bi Rose Chenga. Kila ifikapo saa 12 asubuhi kuelekea baharini kwenda kuchuza samaki.
Chumia juani siku zote ulia kimvulini. Hapa tunaona harakati za kuanza kutafuta samaki zimeanza katika soko la Kunduchi.
Kwa hiyo hapo Sharifa tunafanyaje? Samaki wapo, mchele unachelewa kidogo. Lakini wanakuja, ukisema uache samaki, mchele utakapokuja samaki utakosa. Sasa sema samaki si unaona kama wale pale wabaya. Eh? Ah, yani wadogo wadogo. Kama
Chele ya tatu.
au kapuzini.
Chudi wawili bado moja.
Shilingi ngapi au chudi anauza?
Wewe huku ya tatu bado moja. Ya tatu mwingine.
Chudi wawili bado gani?
Moja. Au 75. Chudi wawili bado moja. Chele ya tatu.
75 70 umepewa shilingi ngapi?
Chudi wawili bado moja.
60. Saa 6 unakula.
Ya tatu bado wawili mchele.
Una shilingi ngapi? Bei ya kuuza. Eh? 30 bei ya kuuza 35. Unajielewa wewe? Kula 20 hapo. 20. Kuuza kwako 22. Utaki hela wewe leo. Utaki hela?
Anaye na shida ya hela lakini hela haijakizi bado.
Kwa hiyo sasa kizi hapo nafikiria mtu anaenda kuuza nini? Huo ndio upande ambao nimekuja kuangalia samaki, lakini kama mnavyoona watu ni wengi na samaki wenyewe nimekosa. Kwa hiyo nitaelekea upande wa pili kwenda kuendelea kutafuta samaki. Sababu yani ukinunua hapa ni kama vile kujiforce kwa mimi yani. Kwa sababu utachanganya mafaili. Ngoja tusubirie gari ya Bagamoyo ili ukiona hamna kitu tutaondoka zetu.
Unoge nini bwana, hakuna maajabu huko.
Kwa sababu huo muda wenyewe ndo na biashara kote ndo saa 5 eh. Hata mimi kule nikiwa nimefika saa 7 hivi. Yaani pale kwangu siku hizi mimi nakuuzia saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 inakuwa mwisho. Ikifika saa 12 inakuwa kila kitu kimekata.
Wewe piga hela tu hivyo hivyo ama sande.
Ikifika saa 12 inakuwa umekosa biashara.
Nilisahau. Itakuwa moja imetoka basi.
Kwa hiyo tena utauza zako hata mchele.
Kaangalia vizuri.
Wateja wake atakaa. Juzi nimempiga nikamwambiaje? Au biga ngoja tufuate.
Hodi kidogo, hodi kidogo.
Kwa ndio hiyo.
Hodi hapo, hodi hapo, hodi hapo, hodi hapo.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hiyo ndio huleta maana halisi ya ushirikiano. Na hapa Mama Chenga wanashirikiana na wenzake kuchanga pesa kwa ajili ya kuweza kununua samaki.
Wewe kwa nataka kuchanga? Eh? Ya ngapi? Mimi ya watatu.
Ya tatu.
Ya tatu hii hapo.
Mbili mbili toeni, afu 500 itakuwa ya mgawaji. Si ndio? Itabaki 1000 tutagawa. Itabaki 1000. Si ndio tutagawa? Wewe shika hiyo 1000, shika wewe. Chukua hili hapa.
Kuchanga.
Imetimia 65.
Manyola kuchanga.
Au hiyo si ndio kubwa?
Nyora kama nyora kuchanga wapi wazuri ya. Bado mbili hizo za mwisho. Bado mbili za mwisho. Manyola mechi.
Lengo la kuchanga pesa ni baada ya samaki kuwa adimu na bei kuwa juu. Kinachofuata ni kugawana kwa usawa kiasi cha samaki kilichopatikana.
Hebu unyime mia pia. Sijachukua kwako, basi nimechukua kwa wewe mke mwenzangu. Baadaye hiyo mia yako. Basi unaona mbegu zako mali. Eti mbegu hataki kunipa. Nitapita hapo. Unapita. Huyu bajaji yenyewe kaipaki wapi?
Na safari ya Bi Rose Chenga ya kurudi nyumbani inaanza tena. Haya ndo mazingira ya biashara ya Bi Rose Chenga, na mara tu anapofika utaratibu wa kuandaa samaki unaanza. Wakati wa maandalizi na utengenezaji wa samaki unaendelea, tupate wasaa mzuri wa kumfahamu vyema Bi Rose Chenga.
Kwa majina naitwa Rose Norbert Chenga. Nimezaliwa hapa hapa mkoa wa Dar es Salaam, nikiwa naishi na wazazi wangu wote wawili. Wazazi walipotengana ikabidi tuondoke mkoani na mama yangu mzazi ambaye alikuwa anaitwa Asmini Arifa. Tulienda mkoa wa Tunduru. Huko nikasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4. Mama akaamua kurudi Dar es Salaam kuja kwa dada yake. Kwa hiyo tukawa tunaishi Dar es Salaam na mama, lakini baba hapo akaja akatuchukua ili akaishi na sisi. Kwa hiyo tukatoka tukaenda kwa baba yetu ambaye alikuwa anaishi Mabibo. Kasoma hapo Mabibo shule moja inaitwa Ubungo National Housing mpaka darasa la 7 ndio nilipomaliza elimu yangu. Ndoto zangu kutoka hapo ilikuwa nisome shule ya ufundi. Nikaweza kusoma shule ya ufundi moja ambayo iko Kariakoo, ufundi wa kushona cherehani. Nilisoma hapo takriban kama miaka 2 nikamaliza. Lakini kutokana na kazi za hapa na hapa sikuweza kuwa fundi kwa sababu ulikuwa upataji wa cherehani nao ni mgumu. Kwa hiyo nikawa tu nipo nyumbani. Hapo ndo nikaanza sasa na mimi kuwa mtu mzima na kuweza kuanzisha familia. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri ndo nikaanza kupata mtoto wangu wa kwanza. Lakini pia nilimpata nikiwa niko nyumbani kwa baba yangu. Kazaa mtoto wangu wa kwanza mwaka 1900 na 2000. Kamzaa binti yangu wa kwanza. Hapo ndo safari ya maisha yangu yalipoanza. Nikahama Mabibo nikaja kuishi Tegeta. Kutoka huo mwaka 2000 mpaka hivi sasa ndio niko huku Tegeta nikiwa ni mama wa familia ya watoto 5. Ndio Watoto wangu wa kwanza anaitwa Mwanaidi, mtoto wangu wa pili anaitwa Asmini, mtoto wangu wa tatu anaitwa Zuhura, wa nne anaitwa Osman na watano anaitwa Adia. Hao wengine wote sasa hivi wameshakuwa watu wazima, japokuwa tu wapo nyumbani, hawajaweza kupata ajira yoyote. Hao wengine watatu ndio wanasoma. Huyo Zuhura yuko form 4 lakini yuko Zanzibar. Kuna mtu aliweza kumchukua anaishi naye. Asmani na mwenzie Adia ndio wanasoma hapa hapa. Asmani yuko form 1, Adia yuko darasa la 4. Kwa hiyo nikaanza kujihusisha sasa na biashara ya samaki kwa sababu mzazi wangu, yani mama yangu mzazi ambaye sasa hivi ni marehemu, yeye alikuwa ndio mfanya biashara ya samaki. Kwa hiyo na mimi nikaanza kuchukua ujuzi taratibu kutoka kwake. Mpaka yeye alivyofariki, basi mimi nikawa naendelea kuuza samaki mpaka hivi sasa ndio nipo katika hii biashara. Mtoto wangu wa kwanza nimemzaa mwaka 2000. Alibahatika kusoma darasa la kwanza mpaka form 4. Alimalizia shule moja inaitwa Kinzudi, ndio alimaliza elimu yake ya form 4. Kwa sasa ni yupo tu nyumbani. Mtoto wangu wa pili yeye alisoma mwisho darasa la 7, hakuweza kufaulu kuendelea na form 1, na mimi sikuwa na uwezo tena wa kuweza kumlipia ada ya kuendelea na form 1. Ikabidi tu awe nyumbani, tunasaidiana tu hizi hizi kazi zetu hapa za kutengeneza samaki. Mtoto wangu wa pili, wa tatu, huyu alichukuliwa na mama yangu mdogo akiwa mdogo tu, ambaye anaishi Zanzibar. Akiwa na miaka kama 2. Kuziona changamoto zangu za maisha, basi akaniambia ngoja mimi nimchukue huyu mtoto mmoja nikaishi naye huko Zanzibar. Kwa hiyo yuko huko Zanzibar, yeye anasoma na yuko hiyo darasa la 12 wenyewe wanaita huko, kwa huku tunaita form 4. Mtoto wangu huyo ndo watatu. Mtoto wangu wa nne naye nilimzaa mwaka 2009, ambaye mwaka huu ndo yuko form 1, amebahatika kufaulu, alifaulu vizuri tu, na ni mtoto wangu wa pekee wa kiume, na ni mtoto ambaye anapenda sana kusoma. Yaani anapenda kusoma kuliko kitu chochote. Yeye huwa anasoma mpaka anakesha. Na mtoto wangu wa nne, wa tano ndio huyo yuko darasa la 4. Naye vile vile anapenda kupambana na kusoma. Tunakabiliana hivyo hivyo na changamoto. Hawajawahi kutega shule, kila siku wanakwenda, japokuwa changamoto mara ataenda na viatu, siku nyingine ataenda na ndala, lakini kiujumla wanapenda kusoma na wako shule.
Je, watoto watano wote ni wa baba mmoja?
Hapana, hawa watoto sio watoto wa baba mmoja, watoto wako watano, baba zao wako watatu. Watoto wawili nilizaa kwa baba mmoja, mmoja nilimzaa kwa baba yake peke yake, na hawa wawili wa mwisho wana baba yao mwingine. Hawa watu nilikuwa naishi nao, lakini ndio hivyo, mnaishi na mtu baadaye mnakuja tu mnashindana tabia, kasoro tu hawa watoto wa mwisho wawili Asmani na Adia, baba yao nilikuwa bado naishi naye. Sema baba yao naye alikuwa ni mvuvi, kwa hiyo akapata matatizo ya bahari, kwamba yani kuna vitu vinaitwa chupa, kwa hiyo chupa za gesi, kwa hiyo zikamnini miguu. Kwa hiyo saizi ni mwaka wa 8 tu yupo huko Bagamoyo, hawezi yani hata kutembea. Kwa hiyo yani yeye ni yupo tu, ndio ambao watoto wangu wadogo hao.
Ni changamoto gani ulikutana nazo baada ya kujua mzazi mwenzio ana mke mwingine?
Changamoto zipo mnapokuwa mnakutana, kwa sababu kwanza yeye alikuwa na mkewe, kwa hiyo hakupenda mkewe ajue jambo hilo kwa haraka. Nilivyosema kesho, kesho kutwa nitakutambulisha, hatimaye mtoto wa kwanza kuja kupata mtoto wa pili. Nilivyosema sasa mwaka huu nitaanza kukutambulisha kwa ndugu, ndio nikaweza kumfahamu dada yake mmoja. Hapo tena yani toka nimeanza kumfahamu dada yake mmoja haikuchukua muda, ambaye dada yake naye ni anaishi Zanzibar. Haikuchukua muda ndio yeye akapata hayo matatizo. Kwa hiyo hapo tena mawasiliano ya kuweza kunitambulisha sehemu nyingine hayakuwezekana tena. Kwanza kwa sababu hajawahi kunitambulisha kule kwake, na hapo mwanzo nimekuambia kwamba yeye alikuwa ana mke.
au bado ana mke. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa hajamwambia mke wake labda kama nina watoto. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye huwa sipendi sana shari. Huwa namsikiliza mwenyewe kitu ambacho anakisema. Kwa hiyo mimi sikuweza tena kutoka niende tena kuwapeleka watoto au kwenda kujitambulisha tena hivi. Hata ukienda kule hamna msaada yeye ambao atakupa, labda utatafuta tu fujo, kelele, sababu kwanza yeye ni anaumwa, hana uwezo wote wa kujitafutia pesa. Sasa ikabidi tu niendelee kukaa na wanangu nipambane.
Huyo baba mwenye watoto wawili wa mwisho alikwambia kama ana mke, na imekuwaje umekubali kuwa na mme wa mtu?
Aliniambia, lakini niliamua tu kutokana na mambo, yani mtu ukishaamua kama unavyojua kwamba unaamua kufanya hivi, lakini aliniambia mapema tu kwamba nina mke na mimi nikamuelewa. Kwa hiyo sikuwa na kipingamizi kwa hilo.
Je, huyo mama ambaye ndiye mke wa huyo baba anajua kama una watoto wa nje?
Yule mama kule ambaye ni mke mwenzangu, yeye afahamu kama yule baba ana watoto wawili nje ambao wanasoma. Yule yeye alifahamu. Nayefahamu ni mwenyewe tu mwanamume na mtoto wake mmoja tu ambaye ndio naye ameweza kumueleza tu juzi juzi, ambaye ni mtoto wake wa kiume mkubwa.
Linapokuja swala la baba, je, watoto wanamwongeleaje baba yao? Au ni swali gani huwa wanakuuliza kuhusu baba yao?
Watoto hawamuongelee chochote baba yao, wanachotambua wao kwamba baba tu ni anaumwa na yuko siku atapona, atarudia katika hali yake, atatujali. Hicho ndio wanachotambua watoto. Je, watoto kama watoto huwa wanawasikiliza tu wazazi nini wanawaambia.
Tangu umeanza kuwalea mpaka sasa hivi, wamewahi kukuuliza kuwaambia wapeleke kwa baba yao au wanahitaji kumtafuta baba yao?
Watoto wangu ni waelewa sana, namshukuru Mungu kwa hilo. Huwa wanatamani hivyo, lakini baba yao kama nilivyokuambia ni hawezi kutembea. Yaani yupo miguu haifanyi kazi. Kwa hiyo kumuona yeye mpaka watoke pale waende kule. Lakini huwa wanalizika pale endapo wanaongea naye kwenye simu. Nakwambia wanangu, iko siku nitapona, tutaonana. Kwa hiyo wakiambiwa hivyo huwa wanafarijika na kuelewa. Kwa hiyo mimi siwezi tena kuwatoa hapa kuwapeleka kule. Baada ya mtu kuumwa tena tena kumuongezea shida nyingine.
Ni changamoto gani zinazokukabili kwenye malezi ya watoto wote watano ambao wana baba tofauti? Je, unawezaje kuwaweka pamoja kama familia?
Changamoto unazipitia, lakini kama ninavyopenda kusema wanangu ni waelewa, wanakuwa huku mara nyingi sana wakiniona msaada mkubwa ni mama yao. Kwa hiyo kubwa wao huwa wanajali kupendana kwamba sisi ni watoto wa mama mmoja, baba zetu tofauti na mama yetu hali yake ni hii. Kwa hiyo sijawahi kuona tofauti wao wa kubaguana. Yaani huwa tu wanapendana.
Okay mama, kwa mara ya kwanza unawapa simu watoto waweze kuongea na baba yao, ilikuwaje? Walikuwa na shauku ya namna gani?
Hawakuwa na shauku yote kwa sababu toka baba yao ameanza kupata matatizo ya kuumwa. Yaani pale ambaye labda amfahamu vizuri alikuwa ni huyu mdogo ambaye yuko darasa la 4. Lakini yule mkubwa ambaye yuko form 4 ni kwamba anafahamu baba yake vizuri na huwa alikuwa anamuona mara kwa mara. Kwa hiyo hata kwenye simu mtoto hakuwa na changamoto yoyote. Zaidi tu ya kumwambia baba pona, si labda tunahitaji hichi, basi kama mzazi anasema tu nitakutumia, hawezi kumwambia mtoto tu sitakutumia. Huwa anajibu tu nitawatumia. Basi. Yaani huo tu ndo anaongea hivi.
Je, wewe ni shabiki wa nguvu wa maudhui yetu? Je, ungependa kutuunga mkono ili kuendeleza burudani kipekee? Tunayo habari njema kwako. Sasa unaweza kutuchangia na kuwa sehemu muhimu ya safari yetu ya ubunifu. Tunathamini mchango wako kwa kiasi kikubwa. Kuanzia shilingi 500 ya Kitanzania unaweza kutuletea mabadiliko makubwa na kuchochea shauku yetu ya kuandaa vipindi vya kusisimua zaidi. Tafadhali tembelea chaneli yetu ya YouTube na ubonyeze kitufe kilichoandikwa changia na uweze kupelekwa katika njia rahisi salama ya kuweza kuchangia. Tunakushukuru kwa kuwa mwanafamilia wa Huu TV.
TV, pamoja na wewe.
Huu TV